KASACO TV, we make it happen.
Ya, siku zote wanasemaga bana kwamba vichaa hawajawahi kufanana tabia, au sio? Na usiku mzuri huu tunaenda kuufunga kwa kuwakutanisha mabondia. Unajua ni tukio kubwa ile ambalo lilikuwa alitarajiwi, lakini leo tupo ulingoni, ulingo wetu tunauona kama ulivyo, au sio? Na ni fursa kwanza kuongea na mabondia wangu hapa. Kaka, inakuaje?
Shwari brother.
Bondia sasa.
Si unajua tuko kwenye ugomvi.
Tunacheza mchezo wa haki.
Ni ugomvi.
Okay, hivi ushawahi kufikiria siku moja kuingia ulingoni kutwangana na mtu ngumi, kitu kama hicho?
Ah, sija kufikiria kwa sababu mimi sina nguvu brother. Mimi na maneno tu ndo nguvu yangu.
Okay, sawa. Sasa
Lakini kwa wasanii naweza kapiga wote.
kwa hiyo leo tutarajia unamdunda mtu leo.
Ah, leo namdunda mtu brother, mimi sehemu yoyote brother.
Okay, hii ngoma inatarajiwa kutoka lini?
Ah, hayo ni maswali ya kumuuliza Follow sasa kwa sababu yeye ndo atapandisha kwenye channel yake. Mimi nimesikia atapandisha yeye kwa sababu mimi hati miliki za ngoma sina. Ningekuwa na hati miliki za ngoma ningewakuambia kwamba ndio ipostiwa lini.
Kwa hiyo wewe uruhusiwi kuiposti kwenye channel yako?
Sijaruhusiwa kwa sababu huu mchongo mimi siuelewi ukoje. Yaani mimi nashangaa tunakutana na mtu tu. Unaona? Kwa ingekuwa inaelewa kama ni wa kwangu ningemaliza mimi kama mimi.
Okay, kwa hiyo unajisikiaje kwanza kukutana na mwana kwenye track moja, alafu leo tupo ulingoni sasa?
Mashabiki ndio wanatakiwa wajibu hilo kwa sababu mimi sielewi.
Yeah.
Sababu kama ni kumkanda tumemkanda kwenye ngoma, tumemkanda kwenye mavazi, tumemkanda kwenye kila kitu. Labda hii sare kwa sababu ni sare. Lakini singekuwa sare dadi, unanielewa, watu wananielewa. Sare imenitetea sana.
Okay, basi ngoja tufanye kazi alafu tutarudi kwenye mastori, au si? Mwanangu unakuaje?
Sawa na kiongozi.
Vipi, utamdunda mtu leo?
Halali yangu bro, unaelewa mimi ni mrefu na nguvu nini? Lazima bro.
Yeye amesema kwamba wasanii wote hapa anadunda wote kwa ngumi. Wewe vipi?
Sasa mdogo kama bro anasema anadunda watu kwa nini? Bro, nichukulie nione kwanza. Unaonaje bro?
Okay, poa, baadaye tutarudi.
Hamna shida kiongozi.
Poa. Oya. Nishamalizana hapa na kupiga story na mabondi. Ngoja nirudi kwa mashabiki. Kuna shabiki yangu hapa anachukua matukio. Useme mawili matatu. Niko na refari kwanza. Oya, hivi ushawahi kufanya kazi ya urefari kwenye ngumi tokea umezaliwa?
Hapana, lakini nina experience ya kuangalia mieleka, yani kwa naelewa kwamba tunajua zile.
Tuambie sheria moja tu kwenye huu mchezo.
Kwa sababu ni boxing, hamna kutumia mateke, yani tunatumia mikono tu, yani hamna mateke.
Script inasemaje? Nani anagongwa?
Inabidi tuongee na director kwanza. Inabidi tuongee na director, yeah. Director ndo atuweke sawa kwamba nani anapigwa.
Okay, okay, tutarudi.
Au sio? Safi, tutarajie kuona mchezo wa haki kabisa, mchezo ni wa haki.
Mimi sijawahi kukupinga. Unajua hilo.
Hivyo yani, wewe maji yameloana.
Poa.
Mimi ndo referee leo.
Na wanasema siku zote bana, vichaa hawajawahi kufanana tabia. Niko na mamangu hapa. Mama, inakuaje?
Fresh.
Kinyonge sana, kuna nini?
Ah, nipo poa.
Ya, tupo ulingoni hapa. Hii kolabo wewe inasema nini upande wako?
Kama mnavyoona tu, mimi mwenyewe hata sielewi.
Baada ya kusikia kwamba Bebero anaingia kwenye track moja na Follow, wewe ulijisikiaje kwa?
Ni vizuri kwa tuna push mziki wetu wa kambini. Tumeona ni vizuri kwa sababu tunataka tuinue mziki wetu, tunataka tufunge na hilo track.
Kwa hiyo ni ya kufungia mwaka sasa.
Hii ni ya kufungia kabisa.
Sawa, Dogo Zuu, mwaka unaisha, unatufungiaje mamangu?
Mimi mwenyewe ngoma yangu hiyo jamani. Na hivi soon tu na post. Nikizani ushaona challenge TikTok zishakuwa nyingi.
Mimi nikasubiri labda inbox utadondoka pale, mwanangu fanya kushare na wana, nikakimya. Kwa
Ah, mimi bado sijaposti ngoma, lakini challenge ishapostiwa na ngoma sasa hivi ishakuwa mtaani, kuna watu wameshafahamu wale ambao wananifuatilia.
Hapana, mimi nitarajia na mimi nifanye challenge sasa.
Ah, challenge ipo TikTok, ukitaka utafanya tu.
Okay.
Yeah.
Ya, swali moja la kizushi. Upewe milioni 2 ukae wiki bila kuoga.
Ah, siwezi. Wiki bila kuoga. Milioni 2. Ah, hiyo haiendi ba.
Kwa hiyo milioni 2 tunaiacha pap.
Sasa mtu anaishi bila kuoga je lakini?
Lakini si maokoto yale pale milioni 2.
Moto gani? Natafuta ya kwangu, sio ya kutegemea sijui kutokuoga ya masharti masharti, hapana.
Mambo matatu ambayo huyapendi kwenye maisha yako.
Na
Mambo matatu ambayo huyapendi kwenye maisha yako.
Mimi sipendi kusingiziwa kitu ambacho sijafanya. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, sitaki kuongea uongo. Cha tatu, sipendi unichukize.
Haya bwana, ngoja nikuache kwanza, tutarudi baadaye muda ukipatikana, au sio?
Haya.
Poa. Oya, bado naongea na wana hapa, tupo ulingoni na ngoma ndo soon linaanza, ulingo unawaka moto soon. Naitwa Raston 4G, kipenda niite mme wa mtu.
KASACO TV, we make it happen.